Na nilipofuata pale anasema tutafute piste ya solution ya kutafuta amani, ndio jambo kubwa. Bila kupoteza muda, mimi nafikiri jambo la kwanza, kulingana na dini yetu sisi, hakuna kitu cha kwanza chini ya jua ambacho kinatuletea amani kama mtu kumsamehe mtu ambaye alimkosea. Naweza hili jambo lingeweza kwanza liwe katika nyoyo zetu, kusamehe vile vilivyopita. Naweza mera amelitamka hilo neno, na baada ya hapo tupuuze. Kisha jambo la kufuatia, sisi kama vile waumini, nasemea upande wa dini, sisi tuko watu wa dini. Nawaza nyie wote huko hakuna mtu ataweza kusema yeye hayuko mtu wa dini. Ina maana sisi hapa ni viongozi wenu, sisi ni viongozi wenu. Sasa kwa hiyo sisi watu wa dini tujaribu katika kanisa tuweze kuonesha watu umuhimu wa amani. Huyu mtu atakusikiliza vizuri, na yule ambaye atatushinda, kwa sababu wote huwa wasikii, ni hapo sasa serikali ndio inamshika mkononi yule mtu aende kupita kwenye haki, kwa sababu hakuna amani bila haki tena vile vile. Hili ni jambo ambalo nataka kuonesha kwa viongozi, tujaribu kuonesha watu wetu juu ya amani. Mzozo ni wa muda mrefu, na mimi nawaza inawezekana hawa Wanyamulenge waliofika hapa sio wale walengo ambao walikusudiwa huko, wale wanaojitia ni wasomi na wakati ni wasomwa kwa ajili ya kudanganya wenzao. Kwa hiyo hii raia nyingine inakuwa inakufa tu kwa sababu ya vile viongozi vyao ambavyo vimefanya visomwa, sio wasomi. Msomi hawezi akamwaga damu, hawezi, sababu msomi ana shida ya watu. Sasa kwa hiyo tungiliomba mfanye chini juu, kama alivyosema tena société civile pale, eske wale wahusika wa kuleta vurugu mnawajua? Sasa kuna jua asili ya zamani, hakuna raia alikuwa na tatizo na Mnyamulenge hata nini, watu walikuwa wanapanda wanateremka, lakini kudanganywa na siasa, tukaambiwa ya kwamba unataka kuwa découpage. Sasa raia kumwambia unataka découpage, wenye kuleta ni wanani? Wanyamulenge hapo wanaruka. Sasa wale walengwa mnawajua? Sababu kama hawatatambulika wale, amani itakuwa ni vigumu zaidi. Tujitahidi watambulike, wapite kisheria, wahukumiwe. Na vile vile piste de solution, ndio maana nisema ni jambo la muda mrefu na linaomba uvumilivu. Katika piste de solution katika dini yetu inasema ili kutafuta amani kati ya kabila hii na kabila ile au mtu na jirani yake ni watu kuoweana. Hivi kabisa tunaoweanaka sisi. Sasa tukitoka huko tangu leo tuanze, kama ni watu wa huko waanze kwenda kuchumbia Bibogobogo, Bibogobogo waje wachumbie huko. Huko kuchagua mwiko na mjomba hata wana. Sawa. Hizi moja kati ya piste de solution, kama yeye hajapatikana tutabakilia hivyo hivyo. Na kwa kumalizia, ili nisipoteze muda, tunasema ya kwamba ndugu zangu, mnakuombeni tutafute amani ya kudumu, kwa sababu tunasumbuka sana kwenye masuala ya uchinjaji. Mimi ni mhusika wa masuala ya ng'ombe. Wanyamulenge walipokuwa hapa ilikuwa ng'ombe iko dala 300, 400. Leo ng'ombe zinakuwa zinatoka Tanzania, sijui Burundi, dala 1000 mpaka dala 1800. Kwa hiyo ndio maana ukiingia msoko unaambiwa mnofu wa hivi 10,000, usikatai. Kwa sababu ya nini? Tulikuwa tunapata za karibu. Sasa hizi zinaomba mambo mengi, kulipia sijui DGDA, sijui CCI, sijui nini. Unataka anakuwa anaweka vitu vingi na kweli ana haki. Sasa kwa hiyo tutafute amani kupitia njia hiyo, na malizia kusema sana sio kumaliza, na wengine wajazie na vile vingine inshallah. Nashukuru.